Bwana, jana Harmonize alisema atakwenda dukani kwa Paula kwa ajili ya kwenda kusapoti biashara na nini kutokana na mzigo mpya ambao umeingia pale, pia atapiga picha na wateja na nini fresh kabisa. Na hatimaye kweli leo ameamua kutimiza ahadi hiyo, amefika mpaka pale dukani kwa Paula, lakini kwa bahati mbaya alipofika Paula alikuwa hayupo, so inaonekana alikuwepo tu yule muuzaji wa duka pale ambaye ameajiriwa pale kwa ajili ya kusimamia duka na nini, lakini Paula mwenyewe alikuwa hayupo. Sasa Kajala akamposti Harmonize, umeona jamani, mwenyeji mwenyewe hayupo na nini, lakini baadaye Paula akaweza kuriposti ile video ya Harmonize ambaye alikuwa amejikuta mwenyewe pale dukani na akasema niko njiani na kuja. So ina maana alikuwa pengine ametoka kidogo ama alikuwa bado hajafika, so unajua tena mambo ya kina dada kujiandaa na nini na nini, so akawa amechelewa pengine na mgeni akajikuta yuko peke yake, pasi na mwenyeji mwenye duka mwenyewe zaidi ya muuzaji ambaye alikuwepo hapo dukani. So ndio ilikuwa hivyo moment kwa siku hii hapa ya leo. So Harmonize amekwenda kusupport kama tunavyofahamu kwamba walikuwa Afrika Kusini kule na mzigo mpya umeingia dukani, so katika kuonyesha na support hichi ambacho na huyu binti yangu Paula nakifanya, basi fresh, wacha nifike na mimi niweze kuweka baraka zangu hapo dukani. So Harmonize alikuwa dukani kwa Paula leo fresh na mambo yamekuwa safi kabisa. Tunaendelea kukupa updates zote kuhusiana na maisha ya mastaa na kila kitu ambacho kinaendelea huko town. Jambo moja la kufanya ni kusubscribe tu ili basi usipitwe na stories zetu Facebook, Instagram, bila kusahau Twitter. Kwa tunapatikana kwa jina moja tu la Msasa Online. Msasa kisasa zaidi. Bye bye mpaka wakati mwingine.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi, kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi, you make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.